Mwenyekiti wa kata, viongozi, kwanza tuombe radhi, mimi na mwenyekiti, naibu meya na meya, tulikuwa na msiba wa mwenyekiti wetu mstaafu wa mkoa, amefiwa na mkwe wake, tulikuwa Kisutu kwenye mazishi. Kwa hiyo tuombe radhi kwa hilo, lakini tukasema lazima tuje. Shughuli ni watu na sisi ndo watumishi wenu. Kero ya kwanza ya kocha hilo tushalimaliza na diwani. Kero ya parking, kero ya traffic, mimi nafikiri tuvumilie. Shida iliyokuwepo sasa hivi ni miundombinu mipya inayojengwa kwenye barabara zetu. Barabara zetu zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametoa zaidi ya bilioni 900 kwa mkoa wa Dar es Salaam na ametoa zaidi ya bilioni 300 za mwendo kasi. Kwa maana hiyo, wakati barabara hizi zinatengenezwa lazima kutakuwa na buguza za barabarani. Tuvumilie ili tuwe na kitu bora ambacho Mheshimiwa Rais anatuletea. Na kuna msemo wa Kiswahili, ukitaka kuona malaika lazima ufe kwanza. Kwa hiyo tuvumilie jamani. Haiwezi kufika miezi minne kero hii itakwisha kabisa. Na diwani wenu huyu anapambana kweli kweli kwa barabara za Kariakoo ambazo zote zinakwenda kuwekwa lami kwa idhini na pesa ambazo anatoa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuvumilie. Tunajua foleni zinadumaza uchumi, lakini mwendo kasi zikishaanza kwa 100% utachukua mzigo wako Kariakoo utopeka Mbagala kwa dakika 10. Mama Samia wewe. Kwa hiyo tuvumilie. Hakuna njia ingine ya kutengeneza barabara nyumbani tukaja tukaifunga hapa kama kanzu au kama koti. Tuvumilie, barabara zitengenezwe zishe kwa muda ili na nyinyi mpate kuona matunda ya uhuru wa taifa letu. Swala la soko, mpaka kwenye soko haujaanza bado, kwa taarifa ambazo tumepewa. Ziko hisia na hisia nazo huleta uchungu. Hili nalo tuvumilie, tunalifuatilia. Yuko meya hapa, meya simama ukone bwana. Yuko naibu meya hapa, imekuja timu kamili kama timu ya Yanga tumeingia hapa leo. Kuna diwani, mwenyekiti wa wilaya, mwenyekiti wa kata, katibu kata, mwenezi, tuna madiwani hapa. Madiwani wote simameni. Muona ngoma hiyo? Yote kuheshimu kikao hichi. Na sisi tunajua masoko mengi duniani yanatoa fursa kwa kila mtu. Hata hapa tumeshawahi kumwambia mwenyekiti, lazima watizame utaratibu mwingine, wapa nafasi watu kupanga nje ili na wao wapate riziki zao. Kwa hili tutalichukua, tutazungumza na mamlaka zinazohusika. Uko muhimu wa kushirikiana, uko muhimu wa kutoa nafasi vivyo, sio kila mtu anaweza kufanya biashara ndani, wengine nao watizamwe ni namna gani wataweza kufanya biashara pembeni mwa soko letu. Tuna kundi la Masai, wao nao wameleta ombi lao, wanauza shanga mtaa Tandamti, na shanga zina umuhimu wake hapa Dar es Salaam. CCM oye! Kwa hiyo kila biashara inayokupatia riziki halali tunaheshimu, na nyinyi vuteni subra. Tutazungumza na wakubwa, tutawaeleza Umuhimu wa vijana ambao wako hapa miaka yote na wao kupewa nafasi ya kufanya kwenye soko hili, sababu na nyinyi mtachangia vile vile. Hili soko hata likiwa bilioni 40, lengo ni kutoa huduma kwenu na lengo kutoa huduma kwa walaji. Soko hili liko hapa sasa toka mwaka 1919, limeitwa Kariakoo, ilikuwa Carrier Corps, inabeba majeshi ya Wajerumani kuwapeleka kwenye vita kupigana na Waingereza. Kwa hiyo tumetambua yote haya. Kero za barabara, kero ya Mtaa Nyamwezi na maeneo mengi ambayo kuna maji taka, ziko changamoto zake. Changamoto zingine ni zetu sisi wenyewe wananchi, tunatupa takataka ndani ya mitaro yetu, tunatupa mpaka mavazi mengine ambayo yanatakiwa hifadhiwe sehemu nyingine, tunatupa kwenye mitaro. Matokeo yake mitaro hii inaziba. Watanzania ni watu wasafi, Watanzania ni wastaarabu. Huu utamaduni wa kutupa takataka ndani ya mitaro yetu umeanza wapi? Hello? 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 Mkurugenzi umebadilisha namba naona. Hello?
Ndio hiyo hiyo.
Tuko mtaa hapa, mkutano wa wananchi Kariakoo. Hello?
Naongea na nani?
Niye Zungu hapa. Simwambie umebadilisha namba. Mimi Zungu hapa.
Badilisha namba, hii ni ya Airtel. Ya kwangu ni ile ya Tigo, hujaisikia hiyo mheshimiwa.
Nasema tuko mtaa wa Kariakoo hapa kwenye mkutano wa wananchi.
Ndio mheshimiwa.
Kuna kero kubwa sana maji taka mtaa Nyamwezi. Unazo hizo taarifa?
Nyamwezi hapana mheshimiwa.
Yuko wapi yule kamanda?
Tiga.
Njoo njoo bwana.
Ndio. Ndio.
Hebu sema.
Naam, habari ya saizi?
Nzuri tu za kwako. Ndio.
Salama, mimi mwananchi lakini si mkazi wa Kariakoo, lakini nafanya biashara Kariakoo. Sawa.
Ndio, ndio.
Sawa, sasa kuna huduma ya mtaro maji taka
Ndio. Ndio.
ni muda mrefu unasumbua sana, si kero ya wananchi, ila ni kero ya Nyamwezi na Mkunguni, mtaa wa Nyamwezi na Mkunguni, karibu na hapa Sunderland Tower.
Haina neno. Basi mimi nimeipokea hiyo na watuma watu wangu, kama waweza kufika leo tutakupigia.
Naam.
Sasa nadhani utampa namba yako, atakupa namba yangu, nipe namba yako ni tutafutane tuifanyie kazi.
Namba yangu hii hapa 0782
Sifuri dakika moja, 07 07 82
82 71
71
52
52
53.
53. Nitakupigia. Asante, nashukuru sana kwa
Naitwa Hamisi.
Hamisi, asante, asante.
Ukifika hapa utauliza bwana harusi maarufu.
Haina neno, nitafika hapo bwana harusi maalum.
Naam.